Mpenzi mtazamaji wa Undugu TV, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Jumapili njema, Jumapili ya baraka, Jumapili ambayo naamini ya kwamba umeamka ukiwa na ushuhuda ya kwamba Mungu ameendelea na kukubariki, Mungu ameendelea na kukutendea mema yake hii wiki yote, ambapo asubuhi ya leo tunaendelea kuwa naye mtumishi wa Mungu Reverend Shem, ambapo ataendelea na kutubariki na neno lake Mwenyezi Mungu, ambapo ninaamini ya kwamba hiyo wiki yote ambayo tunamalizia hayo mahubiri ya mtumishi wa Mungu kwa siku ya leo, ninaamini ni wiki ambalo unasema ya kwamba kila asubuhi kuna kitu kipya ambacho umeweza kujifundisha, ambacho kimeweza kukusaidia katika maisha yako. Basi mtumishi wa Mungu, karibu ili ukaweze kutubariki hata kabla hatujafika makanisani. Karibu mtazamaji.
Asante sana mtazamaji. Nafurahia sana leo Mungu kutujalia na siku ya kipekee kutuamsha ulimwenguni huu. La muhimu ni kumsifu na kushukuru jina lake. Amekuwa mwaminifu wikini lote kwetu, na kuanzia Jumatatu hata siku ya leo ya Jumapili amekuwa mwaminifu kwetu tulipokuwa tukiongeleshana neno lake Mwenyezi Mungu. Naamini tumebarikiwa. Nikikuomba uzidi kutazama kipindi chetu cha Manyunyu ya Baraka. Neno lake Mwenyezi Mungu kila wakati likuangazie yale yanastahili katika maisha yako, likutie nguvu na zaidi ulijue. Siku ya leo nikifunga wiki ili ningependa tuanzie na kusoma neno la Mungu katika kitabu cha Ezekiel, kitabu tulichosoma siku hata ya jana. Leo tunasoma tu katika kile kitabu. Jana tulisoma katika kitabu cha Ezekiel 47. Leo tunasoma Ezekiel 36 24 to 26. Ezekiel chapter 36 24 to 26. Na kwa heshima yake Mwenyezi Mungu, mtazamaji, na kuomba tusome. Maana nitawatoa katika mataifa, nami nitawakusanya na kuwatoa katika nchi zote, na kuwarudisha katika nchi yenu wenyewe. Nami nitawanyunyishia maji safi, nanyi mtakuwa safi. Nitawatakaseni na uchafu wenu wote na vinyango vyenu vyote, nami nitawapa ninyi moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu, nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu, nami nitawapa moyo wa nyama. Mtazamaji, pia leo nimesema tunatoa ujumbe hapo kwa hicho kitabu cha Ezekiel, na kabla tujaendelea ningekuomba tuweze kuomba kwa pamoja. Baba Mungu, sante kwa nafasi hili. Ni siku Ya ibada lako, siku teule, na wengi wanaenda katika ibada siku ya leo. Najua kuna wengine walienda jana kama wale wa Sabato, na wengine wakaenda siku zao, lakini najua leo pia kuna wale wanahusika na kuingia katika nyumba zako. Naomba ee Mwenyezi Mungu, tunaposemesana neno hili asubuhi ya leo, wengi wakijiandaa kuenenda kwa nyumba zako, Bwana ukaweze kutubariki. Tunashukuru kwa siku zimepita, maana umetuongelesha kwa njia yako ya kipekee. Hivyo hivyo hata siku ya leo tunaomba utuongeleshe kupitia kwa Roho wako Mtakatifu, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba, amen. Mtazamaji, ni kweli nimesema jana tuliongea juu ya hiki kitabu kifungu cha 47 mstari wa 6 na hata wa 12. Leo tumesoma 36 mstari wa 24 na hata wa 26. Na kuna jambo la kipekee liko katika hii mistari. Jana nilisema Ezekiel alitoa unabii ule akiwa Babeli, na nikasema Babeli, na hata juzi nilisema hivyo, Babeli ni nchi Waisraeli walitekwa nyara, wakapelekwa mateka huko na wakakaa pale miaka 70. Na kuna wakati, na juzi tukajifunza, waliporudi walifurahia. Mahali tulisoma Zaburi wa 126, tukajifunza waliporejeshwa Sayuni waliona kama walikuwa wanaota. Na naamini wale wamefuata mahubiri ya wikini hayo waliweza kuyaona. Lakini kabla hawajarudi, hapa ndio waliahidiwa watarejeshwa. Ezekiel 36:24-26. Mungu alisema, maana nitawatoa kati ya mataifa, nami nitawakusanya na kuwaondoa katika nchi zote na kuwarudisha katika nchi yenu wenyewe. Atawakusanya kutoka kwa nchi za ugenini, atawarudisha kwao, na kwao ni Sayuni, jinsi tulivyojifunza katika Zaburi wa 126. Hawakuamini kama wamerejeshwa. Ilikuwa wamerejeshwa pale, lakini hapa ndipo Mungu anawaahidia kuwarejesha. Akasema, maana nitawatoa katika mataifa, nami nitawakusanya na kuwatoa katika nchi zote na kuwarudisha katika nchi yenu wenyewe. Pia hapa inaonyesha kuna wakati Waisraeli walikuwa wapewe huru wao. Na inaonyesha pia Mungu anawaahidia wale walikuwa kwa nchi nyingi wameenda kule, wakati utafika, na ni ule ulifika, Waisraeli wakapewa uhuru katika nchi yao. Akawaahidia kuna wakati utakuja nitawakusanya kutoka kwa nchi. Na it was back 1948 Walipokea uhuru wao wana wa Israeli, wakarejeshwa kutoka mahali walikuwa wanaishi. Lakini wakati huu Hezekieli aliwatolea unabii wakiwa Babeli. Though ilikuja kutimia wakati mwingine, ukatimia wakati wao walirudi, na nikasema tulijifunza katika Zaburi 126. Lakini kuna wakati baadaye tunaona wametawanyika na pia wakarejeshwa kwao, na nchi ya Waisraeli ikapewa uhuru. Biblia imesema huo wakati nikiwarejesha, nami nitawanyunyishia maji safi, nanyi mtakuwa safi, nitawatakasa. Jambo la kwanza, hawakuwa na uhuru kwao, hawakuwa na independence, hawakuwa wanajiongoza. Lakini Mungu mahala hapa sasa atakapowarejesha, Biblia inasema atawaumbia mioyo misafi, atawaumbia mioyo misafi. Why? Kwa nini walikuwa wametawanyika? Kwa nini walikuwa wamebebwa mateka? Sababu ilikuwa walitenda chukizo mbele ya Mwenyezi Mungu. Sababu ilikuwa wametenda mabaya, kuabudu miungu mingine, na Mungu alikuwa amechoka na wao. Hivyo basi Biblia inasema atakapowarejesha Yerusalemu atawaumbia mioyo safi, mioyo ya kumwabudu, mioyo ya kumpenda, mioyo ya kujali Mungu ni nani kwao. Biblia imesema nitawapa ninyi moyo safi, nami nitatia roho mpya ndani yenu. Kwa nini roho mpya? Ya kitambo ilikuwa ndani? Walikuwa wamemchukisha Mungu, walikuwa wameasi Mungu, walikuwa hawakuomba msamaha, basi wakapelekwa matekani. Mungu anasema akiwarejesha atawaumbia mioyo safi itakayotamani Mungu muumba wao. Hata kama itachukua muda unatoshanaje, anasema na anawapromise, I will change your attitude. I will deal with your behavior. I will change your motive. Na akawaambia, nami nitatoa moyo wa njiwe ulio ndani ya mwili wenu, nami nitawapa moyo wa nyama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtazamaji, ni nini Mungu anataka tujifunze siku ya leo? Najua na ninaelewa kuna mambo ya kindani wewe unayafanya ama ushayafanya hayampendezi Mungu. Kuna mambo kwako yamekuwa ni chukisho mbele zake Mwenyezi Mungu, imekufanya uhamishwe, Utoke nchi ya Mungu, utoke katika ibada zake Mwenyezi Mungu, uache utakatifu wake Mwenyezi Mungu, uende na njia zako. Maybe umeenda kwa uhamisho kwa miaka, umekaa jinsi hao walikaa Babeli miaka, umekaa umetawanyika kwa miaka kwa sababu ya kutotii sheria zake Mwenyezi Mungu. Mungu anakuambia, mimi nitakurejesha na nitatoa moyo uliye na uasi ndani yako, nitaweka moyo wa kupenda sheria zangu. Mungu aliwaahidia, nitawakusanya. Na hii ni njia ya kuonyesha jinsi Mungu anapenda kila mtu, hata akimkosea. Hata wenye dhambi Mungu anawapenda. Mungu anapenda kila mtu. Anasema nitawakusanya ninyi, mna mioyo kama ya jiwe, nitawaumbia mioyo safi. Bwana Yesu asifiwe. Mtazamaji, nataka kusema nini siku ya leo? Mungu anatujali zote, haijalishi wakati huu unaenenda na njia gani, Mungu angali anakupenda. Haijalishi umerudi nyuma na kumwacha, Mungu anakutazamia akurejeshe kwa njia inayofaa na kustahili. Heila umetegwa mateka na shetani, ukaacha kazi yake, ukaacha njia za Mungu, ukaenda kwa njia zako na kwa mapenzi yako, Mungu anakuita, anataka utoke huko. Anakwambia atakukusanya kutoka mahali huko, akurejeshe mahali pako. Mahali pako ni mahali pa utakatifu wake Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi umetenda uovu unatoshanaje, haijalishi umemwasi Mungu kiasi kipi, haijalishi umetegwa na shetani miaka mingapi, Mungu anatazamia wewe mtazamaji uliyeacha njia zake Mwenyezi Mungu. Anasema, aliambia Waisraeli, nitawakusanya. Bwana Yesu asifiwe. Na nitawarejesha katika nchi yenu. Hii yao ilikuwa gani? Pale Sayuni, mahali wangeabudu Mungu. Mulienda kwa nini? Kwa kuwa mulikuwa na mioyo ya jiwe. Mulienda kwa nini? Muliasi sheria zangu, lakini nikiwarejesha nitawaumbia mioyo safi. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ulioasi, uliyeacha njia zake Mwenyezi Mungu, wewe usiyeshika sheria zake Mwenyezi Mungu, anakuita, anakwambia henda kwa mji wangu, henda mahali ninapoabudiwa, henda mahali panapoitanishwa na jina langu, nitakuumbia moyo safi, nitakuumbia mienendo mingine, I will change your motive. Hayo ndiyo mambo Mungu anatuambia siku ya leo. Huenda ikawa na wewe ni Mkristo, lakini ila kama ni watoto hawajaokoka, kama ni bwana hajaokoka, kama ni mama hajaokoka, kama jamaa zako hawajaokoka, kama marafiki hawajaokoka, usijali. Mungu anasema atawaumbia mioyo mingine. Yako ni kuwaombea Mungu awabadilishe. Yako ni kusimama katika imani. Maana yeye amesema nitawatoa huko, nitawakusanya, nitawapea independence, nitawapea uhuru hata wa kuniabudu mimi. Zaidi ya yote, nitawaumbia mioyo ya kupenda sheria zangu. Hayo ndiyo Mungu anatuambia siku ya leo. Haijalishi Umeenda mateka miaka mingapi, haijalishi umeacha sheria za Mungu miaka mingapi, anakusudia kurudisha wewe mahali pake, na ili uzidi kumwabudu, na ili uzidi kupenda sheria zake, na ili uzidi kubadilisha na hata wengine. Wale wameokoka wangali pale Sayuni, kuna wengine wako nje. Na juzi tukajifunza, tumepewa huduma la kuombea wale hawajaokoka. Hapa ndio tuna kazi sasa, tuombee wale wako kwa mateka ya yule shetani. Mungu anapowaita, anapowakusanya, wakubali mioyo yao ibadilishwe, wakubali wapewe mioyo misafi, wakubali sheria zake Mwenyezi Mungu, wakubali kutii sauti yake Mwenyezi Mungu. Hayo ndiyo maombi ya Wakristo hata siku ya leo. Hayo ndiyo mapenzi ya Mungu hata siku ya leo. Uliyeibiwa na shetani, ukaenda kwa mateka yake, ukafuata njia zake, Mungu amesema anakurejesha, anakukusanya na wale wengine, awarudishe Yerusalemu, Sayuni, katika nchi yako, na ili umwabudu Mungu na upende sheria zake. Zaidi atakuumbia moyo safi. Tukubali siku ya leo, kila mmoja aumbiwe moyo safi na Mungu. Tuumbiwe mioyo mingine, sio ile ya kuasi utakatifu wa Mungu. Tuumbiwe mienendo mingine siku ya leo. Tuumbiwe mienendo ya kupenda Kristo. Tuumbiwe na Mungu mwenyewe njia takatifu za kumpendeza. Tujiachilie mikononi mwa Mungu, maana walikaa pale miaka 70 wakateseka, wakalilia Mungu. Na nikasema juzi, hata waliambiwa waimbe nyimbo za Sayuni wakiwa huko, wakakataa. Maana sio mahali pao, sio mahali pa kuabudia Mungu. They were not free. Hapa Mungu sasa amewapa hiyo freedom, mtarudi, nitawakusanya. Na nikasema baadaye Israeli wakakuja kupata independence, akawakusanya kutoka nchi zingine waliokuwa wameenda, wakahamia, akawaleta kwa pamoja, wakawa nchi huru, wakawa watu wanaweza jenga mahekalu na kuabudu Mungu, wakawa mahali pao. Na ya mwisho watakuja kutimiza haya maagizo wakati Yesu Kristo atarudi. Mioyo misafi tutaumbiwa kama tutafuata sheria zake Mwenyezi Mungu, kama tutaacha njia za yule mwovu shetani, kama tutakubali sisi ni wana wa Mungu, kama hatutaabudu miungu mingine, kama tutasimama katika mapenzi ya aliyetuumba. Amepromise kutuumbia mioyo misafi na atatia roho mpya ndani yetu, nami tutatoa moyo wa jiwe ulio ndani ya miili yetu, nami nitapata moyo wa nyama. Moyo wa nyama ni moyo unaojali mwingine, ni moyo unayejali aliyekuumba, ni moyo unayempenda, ni moyo unayejitoa kwa ajili ya kumtumikia. Hivyo basi, mtazamaji, Bwana akubariki, Bwana alibariki hata neno lake, na zaidi ya yote tukubali Mungu atuumbie mioyo misafi. Tukubali Mungu aturejeshe kwake. Mungu aturejeshe mioyo ya nyama ili tuweze kumwabudu na kufanya hata kazi lake. Zaidi ya yote, kila kitu itakuwa na utakatifu tunaporejea kwake Mungu. Bwana akubariki na abariki hata neno lake. Amen. Basi mtazamaji, na kuomba tuweze kuomba kwa pamoja. Mungu ishiye milele, mtakatifu wa milele, umekuwa nasi wikini lote, umetufunza neno lako, umetutia nguvu na hata umetuahidia kuturejesha katika mji wetu wa Sayuni.
Mji wa Sayuni ni mahali kuna mapenzi yako. Mji wa Sayuni ni mahali utakatifu wako unaishi. Hivyo basi tunakuomba. Kuna wengi wanahangaika, kuna wengi wanateseka, maana hawajaheshimu sheria zako. Wengi wanateseka maana hawajaheshimu hata neno lako. Asubuhi ya leo tunawaombea wewe Mwenyezi Mungu, jinsi ulivyosema utawakusanya Waisraeli, utawarejesha kwao na utawaombea mioyo safi, mioyo ya nyama. Hivyo hivyo tunakuomba hata asubuhi ya leo, wale hawajaokoka wewe Mwenyezi Mungu wako kwa familia zetu, wale hawajaokoka wako kwa nchi yetu, wale hawajaokoka mahali tunafanya kazi, wale hawajaokoka mahali tunaishi. Bwana tunakuomba uwakusanye, uwaumbie moyo safi, uwabadilishe Bwana, wapee mioyo ya nyama inayokupenda, inayopenda injili yako, inayopenda huduma lako, inayopenda ee Mwenyezi Mungu hata mapenzi yako. Tunakuomba ee Mwenyezi Mungu, wale hawajaenda na njia zako Bwana, asubuhi ya leo ukaweze kuwabadilisha jinsi ulibadilisha ee Mwenyezi Mungu wana wa Israeli, ukawatoa kule kwa matega, ukawarejesha kwao Sayuni. Hivyo hivyo Bwana, walipofika walikuwa na uwezo wa kukuabudu, waliporudi ee Mwenyezi Mungu walikuwa na uhuru. Bwana tunakuomba hata sisi tuwe na uhuru wa kukuabudu, utuumbie mioyo safi na mioyo ya nyama, tuweze kutoa huduma linalostahili kwako. Haya ndiyo maombi yetu, nikiombea mtazamaji na mahitaji yake yeye Mwenyezi Mungu, na ili ukamfikie, ukamkumbuke yeye na jina lake na familia lake. Zaidi ya yote, yeye Mwenyezi Mungu jidhihirishe kwake kwa kumjibu maombi yake. Tunajiachilia mikononi mwako asubuhi ya leo, na ili neema ikakutoshe mchana wote hata jioni, tulisifu na kulishukuru jina lako. Haya ndiyo maombi yetu, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba, amen. Bwana akubariki sana mtazamaji, unapoanza wiki la kesho. Neema ya Bwana iliyokutosha wikini, hata wiki kesho likakutoshe. Zaidi ya yote yale tumeweza kujifundisha wikini lote, wacha yakawe ya muhimu katika maisha yako na yawe ya mibaraka katika maisha yako. Ukiniombea na mimi nikikuombea kila wakati, neema ya Bwana itatutosha. Amen.
Mtazamaji wangu, kumbali sheria zake Mwenyezi Mungu ili akaweze kukuumbia moyo safi. Kweli kabisa, ukiwa na moyo safi utaweza kukumbuka ile hali ya kuweza kusamehe wengine, utaweza kukumbuka kupenda na wengine, utaweza kukumbuka kuendelea na kufuata maagizo yake Mwenyezi Mungu. Tukubali sheria zake Mwenyezi Mungu ili tukaweze kuendelea na kuumbiwa mioyo safi. Ni neno ambalo limekuwa ni la baraka, neno ambalo limekuwa ni la fundisho kubwa ndani ya maisha yetu. Mtumishi wa Mungu, tumeshukuru ni kwa sababu ya hilo neno. Mungu akubariki na aweze kuendelea na kukuongezea mengi ni kwa sababu ya watazamaji wetu. Mtazamaji, mahali ambapo upo, hata kabla ungeweza kuenda kanisani, naamini ya kwamba umeweza kubarikiwa na kutakia siku njema mahali ambapo unaenda kuabudu. Mwenyezi Mungu akaweze kukutangulia, Mwenyezi Mungu akaweze kuwa pamoja nawe, na neno lake likazidi kuwa taa katika maisha yako. Ubarikiwe na hata tuweze kupatana tena kwa marudio ya hiki kipindi hapo saa 3:30 jioni ili tukawe